Kosa lingine pia ambalo linajitokeza katika matumizi ya kila siku ambao tunazungumzia maneno peleka na sababisha. Unaona, neno peleka na sababisha. Kwa mfano utasikia watu wanasema kwamba mvua zimepelekea, sawa, vifo vya watu 6. Lile ni kosa. Hatuseme neno peleka. Peleka linatokana na neno la kitenzi cha mvua zimepelekea. Pelekea inatokana na kitenzi peleka, kuchukua sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo mvua haziwezi kupeleka, bali mvua zinasababisha. Kwa hiyo tusumie neno peleka. Hata kwenye vyombo vya habari tunasikia kwamba mvua za mwaka huu zimepelekea vifo vya watu 20. Kwa hiyo ile pia ni kosa. Kwa hiyo tutumie neno sababisha. Mvua zimesababisha, mvua hazipeleki. Sawa, kwa sababu kitenzi pale ni peleka, kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na pale tunachozungumzia pale ni maafa. Kwa hiyo mvua zimesababisha nini? Kwa hiyo manake pale pia ni kosa ambalo limejitokeza pale kuhusu swala zima la peleka na kusababisha. Neno mvua zimesababisha vifo vya watu 6 badala ya mvua zimepelekea, sawa, vifo vya watu 6. Kwa hiyo neno peleka liondolewe, litumike neno sababisha. Kwa hiyo mvua zimesababisha. Hapo tutakuwa tumezungumza Kiswahili fasaha pasipokuwa na makosa ya aina yoyote. Lakini mwisho tunazungumzia kwamba kuna swala zima la mvua na mvua, nasema mvua inanyesha na mvua zinanyesha. Pia ni makosa ambayo yanajitokeza. Mvua zikiwa zinanyesha, unasikia bwana mvua zinanyesha. Mvua hazinyeshi. Mvua ni moja tu, mvua inanyesha. Unaona, mvua inanyesha Tanzania nzima, lakini na sio mvua zinanyesha Tanzania nzima. Mvua, hakuna wingi wa mvua. Mvua ni mvua tu. Kwa hiyo mvua inanyesha na si mvua zinanyesha. Kwa hao ni baadhi tu ya makosa ambayo yanajitokeza katika lugha hii adhimu ya Kiswahili, na kadri tunavyozidi kuitumia makosa hayo yanabainika. Na huko mtaani pia tunayasikia makosa haya, lakini pia ni wasihi wadau na wapenzi wa lugha hii adhimu ya Kiswahili kuweza kufuatilia na kuweza kurekebisha makosa haya yanavyokuwa yanajitokeza na kuweza kutumia Kiswahili fasaha kabisa. Kwa hiyo itasaidia sana watu waweze kujua lugha vizuri na kuweza kuwa walumbi na washititi wa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Asante.
Naam, tuzungumzie hapa, kuna neno ndio kwa maana ya N, D, I na O, lakini na lile ndio kwa maana limemalizia na Y halafu O. Sasa hapa nimeona baadhi ya watu wakizozana kwa maana wakisema kwamba hili ndio sahihi, hili ndio sahihi, ama Kiswahili haswa kwa usahihi wake, yote yako sahihi na tunaweza kuyatumia.
Asante. Kuna ndio na ndiyo.
Ndio.
Unaona? Ndio na ndiyo. Sasa watu wengi wananadi kwamba mtu anayesema ndiyo ndio yuko sahihi.
Ndio.
Hapana, katika lugha ya Kiswahili kuna masuala ya maneno, masuala ya mpishano huru. Sawa, mpishano huru maana yake mnapishana herufi moja katika maneno. Kwa mfano kama vile kibiriti na kiberiti. Watu pia wanazozana kwamba nani ambaye yuko sahihi.
Ndio.
Lakini kibiriti na kiberiti wote hao wako sawa kwa sababu huo ni mpishano huru katika lugha, pia inaruhusiwa. Kwa hiyo kwenye ndio na ndio, maana yake kwenye ndio kuna herufi imedondoshwa pale, na kwenye lugha ya Kiswahili kuna dhana ya udondoshaji. Unadondosha herufi moja unapata neno lingine, unapata maana nyingine. Kwa maana kwenye ile ndio watu wamedondosha ile yo, wanasema wanatumia ndi o. Kwa hiyo pia hiyo inaruhusiwa katika lugha. Kwa hiyo anaosema ndio iko sahihi na anayesema ndio iko sahihi. Naam.
Tumezungumzia makosa, labda sasa tuende kwa kuwapa darasa, kwa maana ya kuwaambia labda ni njia zipi tunaweza kuzitumia ili kuepuka haya makosa ambayo tumeyazungumza hapa.
Asante. Sasa watu wengi wanatumia lugha kwa jinsi walivyoizoea. Lugha wameikuta, naona wanaitumia, na makosa mengine yanatokana na lugha mama. Na lugha ambayo mtu kazaliwa nayo. Kuna baadhi ya makabila hawana zile thaa, unaona, kwa hiyo mtu amezaliwa amekuta hivyo hivyo kwamba lugha fulani hawawezi kutumia thaa, hawawezi kusema thaa. Na kuna baadhi ya lugha hawawezi kusema dhu, unaona. Kwa hiyo kuna baadhi ya herufi au na baadhi ya utamkaji, kuna baadhi ya makabila wanakuwa hawawezi kutokana na nature, kutokana na asili ya lile kabila. Sawa. Kwa hiyo maana hii inasababisha makosa mbalimbali ambayo yanajitokeza. Kuna makabila kama vile wa Makonde hawana M, wana N. Mtoto. Sawa. Kwa hiyo mpaka anakuwa manake ni vile vile mtoto mtoto. Kumbe manake anatamkwa nini? Mtoto.
Mtoto. Kwa hiyo maana yake tunapokuwa tunajifunza lugha na kufuatilia vipindi vya lugha ya Kiswahili, tunaweza kujifunza mambo mengi sana, makosa yale tunaweza kuyaepuka kwamba kumbe huyu anatamka kutokana na athari ya lugha mama yake, kwamba hawana M anatumia N. Kwa hiyo akishajifunza kwamba kumbe hapa natakiwa nitamke mtoto, maana yake ataanza kutumia mtoto badala ya nini? Ya mtoto. Kwa hiyo maana yake pia kikubwa zaidi tuweze kufuatilia makala mbalimbali za lugha hii adhimu ya Kiswahili, tuweze kufuatilia vipindi mbalimbali kama hivi hapa, vifahamu lugha yako katika Jai hapa, watu waweze kujifunza masuala ya lugha hii adhimu ya nini? Ya Kiswahili. Hatimaye makosa yoyote hayataweza kujitokeza na mtu atakuwa mzungumzaji mzuri wa lugha fasaha kabisa. Lakini pia tujifunze kutoka kwa wenzetu ambao wametutangulia, ambao kuna vipindi mbalimbali, kuna taasisi mbalimbali zinazohusika na masuala ya kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Siku hizi kuna kamusi na kuna kamusi la BAKIZA, Baraza la Kiswahili la Zanzibar, kuna kamusi la BAKITA, Baraza la Kiswahili la Taifa. Wameelezea misamiati yote ya lugha hii adhimu ya Kiswahili na maana zake. Kwa hiyo unaweza kununua kamusi lako binafsi ukaanza kujifunza lugha. Kwa hiyo pia itakusaidia kuweza kukuimarisha katika masuala mazima ya lugha.
Kwa utafiti mdogo ama mchache ambao tumeufanya,
Naam.
mimi mwenyewe binafsi nimegundua kwamba ni Waswahili wachache ndio ambao wanamiliki kamusi za Kiswahili kwa Kiswahili, na wengi wao ni Kiswahili labda na lugha nyingine. Hili linachangiwa na nini labda?
Asante. Kuna sababu kama mbili kubwa ndio ambazo zinachangia kwamba watu wengi kuto kushabiana na lugha yao. Kwanza, watu wengi hawalioni soko la lugha ya Kiswahili sababu ni cha kwao. Unaona? Na siku zote mtu ambaye hajui maana hawezi kuambiwa maana. Lakini sisi tunakuwa tunawapa. Ndio maana tunasema kwamba kupa ni kumpa aliyekupa, kumpa asiyekupa hiyo sikupa, bali ni kutupa. Kwa hiyo mimi nawapeni njia kwenye faida za lugha hii adhimu ya Kiswahili, kwamba kuna watu wengi sasa hivi Kiswahili kinahitajika duniani. Sawa, dunia wanakihitaji sana, na watu wengi wanaenda kusomesha Kiswahili kule mataifa mbalimbali duniani, si kama ni wataalamu wa lugha au wamesomea lugha, bali ni wazawa wa lugha. Watu wengi wanaamini kwamba wazungumzaji wazuri wa lugha hii adhimu ya Kiswahili wanatoka Tanzania. Unaona? Na unaona utakuta watu wengi wanafundisha Kiswahili kule nje si wasomi, hawana hata shahada au shahada ya pili au shahada tatu ya Kiswahili. Ni watu tu wa kawaida ambao ni wazawa tu wa Tanzania, wanaishi kule, basi na wao wanafundisha Kiswahili na wanapata pesa vizuri sana. Lakini pia sasa hivi kuna madarasa ya nini ya mtandaoni. Kwa mfano mimi nina darasa langu la mtandaoni ambao nawafundisha wanafunzi. Sasa hivi na wanafunzi 6. Unaona? Watatu South Africa, wawili hapa katikati hapa visiwa vya Komoro. Wao wanajifunza Kiswahili. Unaona? Lakini ikifika saa 4 manake nawasha mtandao naanza kuwasomesha. Unaona? Na wanafahamu vizuri na wananijibu, mwisho wa siku wananifanyia miamala. Kwa manake pesa kupata manake ni wewe mwenyewe utakavyojitengeneza. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujionyeshe kama mimi naweza lugha hii adhimu ya Kiswahili naijua, na unaweza kuwafundisha. Na wafundishe vitu vigumu, ni mtu hata mtu yeyote anaweza akawasomesha. Ni hizi tu a, e, i, o, u, na kuambia baadhi ya visawe vya maneno, baba, mama unawaambia, kula chakula unawaambia, utasema hivi unawaambia, mwisho wa siku mambo yanaenda. Kwa hiyo manake watu wanahitaji lugha, lakini sisi hatujui. Sisi tunapambana kujifunza lugha za watu, tukihisi kwamba zina soko, lakini kumbe na watu kuwa wanapambana kujifunza lugha yetu, wanahisi kwamba lugha yetu pia ina soko. Asante.
Naam, asante, nikushukuru sana mgeni wetu kwa siku ya leo ambaye ni Mtila Mswahili. Tumezungumza kuhusiana na makosa ya kila siku ambayo yanatumiwa na wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili. Inawezekana nawe ambaye unatuangalia ni mmoja wapo, lakini kupitia kipindi hiki utajifunza na kuanza kuepukana na hayo makosa. Tukushukuru sana, tukutakie kila la heri na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Nura Salum. Kipindi hiki kitakuwa na mwendelezo wake kwa kuyaangalia baadhi ya makosa ambayo wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili wanayafanya ama kuyatumia kila siku. Mimi nikutakia kila la heri na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.